Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Abechangibwe mwenyewe umeangibwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na utukufu wa Yesu, tusalimiane hewani namna hii. Haleluya, haleluya. Ni muda mzuri wa kupokea mausia ya Baba yetu wa mbinguni.
Na wachungaji basi naomba mulete.
Naomba DJ Pedro hiyo mic ifungwe ile ya wireless. Fungeni kabisa maana isije kasumbua ibada. Kwa hiyo tulia, andaa daftari lako, andaa na kalamu, andaa pia na maswali, maana ibada zetu ni darasa. Amen. Tunao walimu wengi. Jitahidi uulize swali kulingana na somo aidha linalokusumbua. Walimu tunao watakusaidia. Hivyo acha tumlete atakayehudumia kanisa leo, ambaye ni baba yetu kiongozi, mchungaji wa kanisa letu hili. Baba, karibu na Mungu akubariki. Makofi makubwa, ongeza makofi makubwa kwa ajili ya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Abechangiwe. Asante sana. Asante sana kwa waimbaji wetu. Na tunakwenda na muda. Niombe kabla ya mambo mengine, niombe tukutane kwenye kitabu cha Tito. Waraka kwa Tito. Tunapofika kwa kitabu cha waraka kwa Tito, fika kwenye sura ya kwanza. Fika kwenye sura ya kwanza. Unapofika kwenye sura ya kwanza, tutasoma mstari mmoja, mstari wa 10. Kitabu cha Tito sura ya kwanza na mstari wake wa 10. Maandiko yanasema, kwa maana wako wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, hasa wale wa kikundi cha tohara. Hasa wale wa kikundi cha tohara. Maandiko yanasema, kwa maana wako wengi, wako watu wengi ambao hawatii maneno yale ya maana. Wako watu wengi ambao inawezekana tunao, lakini hawatii maneno ya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Basi kabla ya mambo mengine, niombe tumwalike Mungu wetu. Tunakushukuru Baba yetu uishiye milele. Tunapiga asante na shukrani kwa ajili ya mchana wa baraka, mchana wa amani, mchana wa upendo, mchana wa furaha, mchana ambao Mungu umependezwa nao kwamba tuone. Asante maana tunakuwa mbele zako na mbele ya mkutano huu, na tunapokuwa mahali hapa tunahitaji ualimu wako, maana umejitapa wewe kuwa mwalimu mkuu. Tunahitaji ualimu wako kwa ajili ya darasa hili, ili kwamba tupokee kutoka kwako. Na ninaposimama nisimame kama chombo, mnenaji awe wewe mwalimu mkuu, na kila atakayepokea somo na ujumbe huu, nahitaji kila mmoja apokee kama vile unamwandalia kupokea kwa utukufu wa damu ya Yesu Kristo. Amen. Tumesoma kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 10, ambapo maandiko yanasema kwamba wapo watu wengine ambao hawatii maneno ya uzima, wengine hawayatii. Leo tunataka tufundishane habari za kutii. Leo somo letu ni kutii. Somo letu ambalo tutafundishana leo ni kutii, ambalo linatoka kwenye kitabu cha Tito.
Sura ya kwanza ule mstari wake wa 10. Somo letu ambalo tutakuwa nalo mchana wa leo litakuwa na vipengele 4. Kipengele cha kwanza tutaona utangulizi wa somo. Utangulizi. Baada ya kuona utangulizi, tutaona maana ya neno utii. Maana ya neno utii au kutii. Kipengele cha tatu tutaona wanani watii au tuwatii wanani. Kipengele cha tatu tuwatii wanani, na kipengele cha nne tutaona hitimisho la somo letu. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Niombe tupatane polepole. Nimesema kwamba somo letu ni kutii, na nimetoka kwenye kitabu cha Tito. Sasa tunapoingia katika utangulizi wa somo, tuone mazingira ya mwandishi. Kitabu cha Tito kimeandikwa na Paulo. Paulo ndiye mwandishi wa kitabu hiki akiwa Korintho. Akiwa Korintho, inafikiriwa miaka ile ya 64 baada ya Kristo. Paulo akaandika kitabu cha Tito. Na kitabu hiki cha Tito ambacho tunasema ni kitabu cha Tito, lakini kumbuka Tito ni mtu. Tito ni mtu. Na tunapokuja kwa maisha ya Tito ambaye tunasema ambaye ndiye aliyeandikiwa na Paulo, Tito alikuwa nani? Tito alikuwa mtu, alikuwa binadamu kama wewe, ambaye alikuwa kwao, alikuwa anaishi Antiokia. Lakini Antiokia ambako alikuwa anaishi ilikuwa Antiokia ya Shamu. Antiokia ya Shamu, Syria kule, ambako huko nako ndiko kulikuwa kwao na nani? Na Luka. Ndiko kulikuwa kwao na Tito, Antiokia. Na huyo ambaye tunamsema Tito alikuwa Myunani. Tito alikuwa Myunani. Jamaa yake na familia yake walikuwa wapagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Tito ndiye huyu ambaye amekutana na Paulo katika pirikapirika za Paulo za Injili, akakutana na Paulo, akakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Paulo alipoona jinsi anavyoendelea, akaona kwamba huyu anafaa kwa kazi ya Bwana, akaambatana na Paulo. Paulo akaambatana naye katika kazi za Injili. Alichokifanya Paulo, akampeleka Tito akamwacha kwenye kisiwa cha Krete. Tito akaachwa Krete kule, kisiwa cha Krete. Tito akaachwa pale ili kwamba awe anachunga, awe mchungaji, afanye kazi ya Injili kwenye kisiwa hicho. Kumbuka tunaposema kisiwa ni kile ambacho ni mji ambao uko katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiki kisiwa cha Krete kilikuwa wapi? Kilikuwa katika bahari ya kati. Tunasema Mer Mediterranee. Abechandiwe. Abechandiwe. Bahari ya kati ndipo kulikuwa hiki kisiwa cha Krete. Wasomi wanasema Mer Mediterranee. Huko ndiko kulikuwa hicho kisiwa. Kilikuwa kisiwa kikubwa sana. Kilikuwa kisiwa kikubwa.
Ambacho kilikuwa mashariki mwa Ugiriki, Bagiriki. Lakini kumbuka jambo lingine kwamba katika bahari hiyo mulikuwa na kisiwa kingine, maana vilikuwa visiwa vingi, lakini kilivyokuwa maalum kilikuwa hiki cha Krete, lakini pia kilikuwa kisiwa kingine ambacho kiliitwa kisiwa cha Kipro. Kisiwa cha Kipro na chenyewe kilikuwa kipo katika bahari hiyo ya kati. Kisiwa cha Kipro nacho kilikuwa huko, ambacho hicho kisiwa watu wa Rumi, serikali ya Rumi imekitamani sana. Kwa nini imetamani kisiwa cha Kipro? Kwa sababu mulikuwa na madini ya shaba. Shaba Kifaransa tunasema nini? Cuivre, diamant. Cuivre. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Niombe mnipate vizuri. Tunasema habari za kisiwa ambacho kilikuwa wapi? Kisiwa cha Krete ambacho kilikuwa katika bahari. Sawa? Nimesema kwamba katika bahari hiyo mlikuwa visiwa viwili. Kilikuwepo kisiwa cha Krete ambacho Paulo alikwenda kuacha nani? Tito kama misionari, kama mtume kwenye kisiwa hicho, afanye kazi ya umishonari pale. Lakini pia kwenye bahari hiyo mulikuwa na kisiwa ambacho kiliitwa kisiwa cha Kipro. Na hicho kisiwa cha Kipro kilikuwa huko, lakini kilikuwa kusini mwa mji wa Uturuki. Uturuki kwa sasa ni wapi? Ni Galatia. Miji ile ya Galatia, Kolosai kule. Ndio tunasema Uturuki kwa sasa. Huko ndiko kulikuwa kusini yake Kipro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Mnanipata vizuri? Nani amepotea? Nianze tena. Usipotee na wewe. Aya. Kwa hiyo huko ndiko ambako alikuwepo huyu mtumishi wa Mungu ambaye tunamuita nani? Tito. Lakini kumbuka Tito aliachwa kule Krete. Paulo alimuacha kwa malengo. Paulo alimuacha Tito pale. Ukisoma ile sura ya kwanza mstari wa 5 wa kitabu cha Tito, Paulo anamwambia kwamba nimekuacha hapa uweke utaratibu katika kanisa, lakini pia uweke wazee wa kanisa. Kumbe katika kanisa kunatakiwa kuweko na nini? Na utaratibu. Kanisa inatakiwa iwe na utaratibu, sio kitu cha kuondoka nacho hivi hivyo, hapana. Maana ndicho ambacho Paulo amekwenda kuacha Tito Krete. Kwenye sura ya kwanza mstari wa 5 nimesema kwamba amemwacha ili aweke utaratibu katika kanisa na kuweka wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kwamba Tito alikuwa Myunani, Tito alifanya kazi hiyo, lakini kumbuka alikuwa hajatahiriwa. Lakini wazee hawakumlazimisha kutahiri kwamba utahiriwa, hapana. Walimwacha afanye kazi kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu
Galatia sura ya 2 mstari wa 3 tunasoma kwa msaada wa Yesu.
So
Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami, naye ni Myunani.
anza polepole, tulia. Anza.
Lakini Tito aliyekuwa pamoja nami,
Lakini Tito aliyekuwa, Paulo anasema huyu Tito ambaye alikuwa pamoja nami, ambaye alikuwa Myunani,
naye ni Myunani, hakulazimishwa kutahiriwa.
hakulazimishwa kwamba kwa sababu wewe haukutahiriwa ukudolwe ngozi. Hapana, hakulazimishwa. Yesu asifiwe sana. Tunataka kusema nini hapa? Ukisikia kwamba mtu alikuwa Myunani, alikuwa mataifa. Mataifa ni wale ambao watu walikuwa wanawaona, Wayahudi wanaona kwamba hawafai kwa sababu inawezekana hawaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kutahiriwa kwa ngozi kunafaa nini kwa Kristo? Mtu anaweza akawe mataifa, lakini anafanya kazi ya Bwana vizuri sana, anaendesha kazi ya Bwana vizuri. Ndivyo Tito alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Amechangiwe. Kwa hiyo tunapotoka kwenye mazingira haya, tuje tuone maana ya neno kutii. Mtu akisema kutii anataka kusema nini? Kutii ni nini? Kutii ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo, kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na mtu aliye juu yako. Kitendo cha kufanya yale maelekezo ambayo umeyapewa. Umepewa maelekezo fulani na mtu ambaye yuko juu yako, alafu hayo maelekezo unayoyapewa uyafanye, unayafanya bila tatizo. Yale maagizo ambayo unayaagizwa kuyafanya, unayafanya bila bugdha, bila tatizo, ili kwamba yule ambaye anakuja, ambaye amekuagiza kwamba ufanye hii, akija akute umefanya kile ambacho amekuagiza kukifanya. Ndiyo kutii. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naeleweka, sijui. Sawa. Kwa hiyo hilo ndio tunasema kutii, kutimiza, kufanya yale maelekezo ambayo umeachiwa uyafanye, umetii. Lakini leo mtu anaweza akatoa maelekezo kwa mtoto, kwa mke, kwa mume, kwa nani, lakini anakuja anaanza kuchonga sababu, anajua kwamba huyu si mtiifu. Inawezekana anaweza akasahau, sawa, lakini kesho amesahau, kesho kutwa amesahau, mtoto amesahau, amesahau. Anasahau kweli? Hapana. Anakosa nini? Utiifu. Kama tumekubaliana na Mungu kwamba tunaingia na saa 3:30, alafu wewe wiki inakuja unafika na saa 5:30. Saa 5:30 nimesahau. Saa ile nimesahau. Hapana, wewe si mtiifu. Au sahau, wewe si mtiifu. Unafanya kitu ambacho haujui. Mtiifu ni yule ambaye anatimiza yale maelekezo ambayo anaagizwa ayatimize, ayafanye. Ndio mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima kanisa tufike sehemu tuwe watiifu. Anachokifanya mtu mwingine wewe hawezi shindwa nacho. Mtu asikudanganye. Hapana. Kile anachokifanya huyu na wewe unaweza ukakifanya kama ukiwa mtiifu. Lakini kama wewe si mtiifu, hautatii, hautafanya. Kwanza utaanza dharau. Yule ni nani?
Sana. Maandiko yanasema kwamba tukiwatii hawa wazazi siku zetu zitakuwa nyingi. Lakini kama tukifika sehemu tunajiendea kama tunavyopenda tu, mzazi anasema hivi, tuya na maendeleo bwana, tuya na maendeleo bwana, ile wakati hivi, ile wakati wetu ni wakati wenu, kwa sababu kwanza umezaliwa, ndio maana ingekuwa wakati wenu. Ingekuwa wakati wenu bila kuzaliwa? Hapana. Usije ukafike sehemu ukadanganywa kwamba tunakwenda na maendeleo. Hakuna maendeleo ya hivyo, kwamba ukose kutii wazazi wako kisa tunakwenda na maendeleo, haipo. Kwanza tuwatii wazazi, maana sababu ya kuwatii siku zetu zipate kuwa nyingi ambazo Mungu ametupa. Nimesema utasoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12, lakini pia utasoma kitabu cha Kolosai ile sura ya 3 na mstari wa 20. Utaona jinsi gani Mungu anatuambia, anatuonya kwamba tuwatii, tutii wazazi wetu ili kwamba siku zetu ambazo Mungu ametupa ziwe nyingi. Leo watu wanakufa bila kujua. Inawezekana Mungu atapunguza siku zako kwa sababu hauheshimu mzazi wako, na atakapochukua maisha yako kwamba huyu hana faida ya kuishi, baba kibaboto ni wachawi, ni shangazi yake, ni mjomba yake, ni kaka yake fulani alimuima. Hapana, angalia maisha yako jinsi unavyoenenda hata na wazazi wako. Je, unawatii? Maana Mungu hajipingi na maandiko hayajipingi, na chochote Mungu alichokiahidi lazima akitimize. Kama wewe utakuwa mkaidi kwa wazazi, na amesema kwamba kama hautatii wazazi atapunguza siku zako za kuishi, atapunguza. Vijana, tufike sehemu tuheshimu vizazi, wazazi wetu ambao waliotuzaa tuwaheshimu. Wewe si kitu, na kama ni kitu, upo kitu kwa sababu kuna watu waliokufanya uwe kama ulivyo, ndio mzazi wako. Sio wakati kwamba ni maendeleo, hakuna, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kundi lingine la kutii, kutii waume zetu, wale ambao wana waume wale wagonjwa. Biblia inasema tuwatii waume zetu. Kwa nini? Hawa waume zetu kwanza tunawatii kwa sababu wao ndio vichwa vya nyumba. Biblia inasema tuwatii kwa sababu ndiye kichwa cha nyumba. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso sura ya 22 23, Mungu anapitia Paulo anasema tuwatii kwa sababu ni kichwa cha nyumba, sio kichwa cha kati. Nimesema cha kati. Mama, nimesema cha kati. Cha kati kamili. Lakini Biblia kichwa cha nyumba ni nani? Ni nani? Ndio maandiko Efeso sura ya 5 22 na 23. Kwa tuwatii kwa sababu ndio vichwa vya nyumba. Hata upande, hata uwe tajiri, hata uwe nani, haupo kichwa cha nyumba. Utakuwa kichwa cha kati kwa sababu yule amekuwa kuwa kichwa cha kati, sio kichwa cha nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Lazima tufike sehemu tuwatii kwa sababu ni kichwa. Mungu amewaweka Kuwa vichwa vya nyumba, hakuwaweka kuwa vichwa vya kazi. Nimesema sababu ya pili ya kuwatii, tunawatii kwa sababu yule mume wako ambaye haokoki, ambaye hakubali Yesu Kristo, ajue Kristo, avutwe na matendo yako wewe. Kama unamtii, unatakiwa unapomtii avutwe sasa na yale matendo yako. Soma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Petro wa kwanza. Tunasema unamtii, sababu ya pili kwamba avutwe na mwenendo wako, ya ule mwenendo wako ambao unakwenda nao wewe mama wa nyumba, na mume wako ni mpagani, ni mlevi, atakapoona mwenendo ambao unakuwa nao atakuwa hivi
Tunasoma kwa msaada wa Yesu Kristo, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Kadhalika ninyi wake
Kadhalika nyinyi wake
watiini waume zenu,
watiini waume zenu, kwa sababu kusudi
kusudi ikiwa wako wasioliamini neno,
ikiwa yupo mume wako ambaye haamini neno,
wavutwe kwa mwenendo wa wake zao.
avutwe. Yule mume wako yule atavutwa na kile unachokifanya wewe. Bwana Yesu atukuzwe. Na unapoishi naye mume wako, na wewe ishi naye kwa akili. Maana hapa ukaniuliza, mwalimu, sasa yeye mume wangu umesema ni mtii, akisema kwamba nimsongee ugali na saa 3 kamili au na nusu, nifanyeje? Nikose kutii au nifanyeje? Kwanza utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza utii. Na ili kwamba uishi naye na akili, unagundua kwamba huyu mume wangu anapendeka kula asubuhi, na leo ni Jumapili 11 amka, gonga moto, 12 soma, atakusumbua. Sasa wewe unapenda saa 1, saa 2, saa 3, nenda kanisani, utakuja kula na saa 6. Atakubali? Atakubali? Atakubali. Unatakiwa kuwa na akili na busara ili kwamba huyu mume wangu anapendeka. Ukifanye kabla ya ili kwamba utimize mambo mengine. Unapenda masaa ya ibada sasa, Ndio wewe sasa uanze kwamba na ngoja nayo ibada. Hatakubali. Na ukienda kwa nguvu kwenye ibada, auende kwenye ibada, unakwenda kudanganya. Mungu hakuoni, maana hautii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kuwa watiifu ili kwamba waume zetu wavutwe na tabia, wavutwe na mienendo yetu, wavutwe na hali ambayo tunaiweka. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tuone watu wengine wa kutii. Tuwatii wazee. Watu wa kundi la tatu, wazee. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, Wa zamani ni wanani? Si wazee? Sasa kama wewe ukikosa kuwatii hayo ya zamani, utauliza nani? Kwa tufike sehemu tuwatii wazee, kwa sababu wana kazi ambayo wamepewa kuifanya. Tutasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Tukimbie, utasoma tena Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 1. Utaona jinsi gani Mungu anawataka wazee, Mungu anawaheshimu wazee. Tufike sehemu wazee tuwatii. Tuone kundi lingine la kuwaheshimu, kutii mabwana zetu. Ninaposema mabwana zetu ni wale mabosi, mabosi zetu, matajiri. Mfano wale wafanyakazi sijui. Na wao Biblia inasema kwamba uwatii. Uwatii, maana unawatii kwa sababu pale ambapo unapokuwa unawatii, maandiko yanasema kwamba kila mtu analipwa kwa kile alicho. Kila mtu analipwa kwa kile alicho kifanya. Sasa wewe unapenda ulipwe, lakini kazi haufanyi. Huyo tajiri kweli atakulipa? Atakulipa? Kwa hiyo tufike sehemu na wao tuwaheshimu. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya 6 na mstari wa 5 utakuta jinsi gani Paulo anasema kwa ajili ya kuwatii wale mabwana zetu, mabosi, matajiri. Tufike sehemu tuwatii na wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuje tuone kundi lingine ambalo tunapaswa kulitii. Tunatakiwa kuwatii wenye mamlaka. Amechangi wewe. Kundi lingine ambalo tunapaswa kuwatii ni wenye mamlaka, tena mamlaka ya kiserikali. Viongozi wa serikali tunapaswa kuwatii. Nione mtu mmoja asome. Mtu mmoja asome kitabu cha Anze Warumi. Anze Warumi sura ile ya 13. Sura ya 13, anze mstari wa 2 hadi 4. Ya.
Tunasoma hivyo: amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu.
Anza.
Amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindao watajipatia hukumu. 3. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema nawe utapata sifa kwake. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ukianza mstari wa kwanza anasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyopo, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini anakuja kusema hivi mstari wa pili: kwa hiyo yeyote anayeasi dhidi ya kile kilichopo, anayeasi dhidi ya mamlaka inayotawala. Samahani. Kwa hiyo yeye anayeasi dhidi ya mamlaka inayotawala kwa imani. Kundi lingine ambalo tumeamriwa kuwatii ni viongozi wetu wa imani. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura 13 mstari wa 17, Waebrania 13:17.
Ni Mungu ameruhusu. Kwa hiyo tufike sehemu tuwatii viongozi ambao wanatuongoza, tuwatii. Maana kile ambacho watakachokisema, wanasema inawezekana tumekubaliana, wao wanasema kile ambacho tumekubaliana tu. Kwa hiyo watu wa Mungu tufike sehemu tuwe watu ambao wanaotii viongozi ambao wanatuongoza katika imani zetu za Kikristo, tuwatii na sio kutii mchungaji mwelimu, kiongozi wetu ni mwelimu. Hapana, hata wa kanisa lingine ni mchungaji wako. Unaposikia tu ni mchungaji, wewe chukua tu, huyu ni mchungaji wangu, finish. Huyu si huyu mchungaji wa ambe huyu, eta yo eta. Hapana, unakwenda vibaya. Yeyote anayeitwa mchungaji ni mchungaji wako. Unaweza ukamheshimu huyu wa kwako, lakini Mungu amheshimu. Wewe unamheshimu mchungaji wangu mwenye pastor yeye, lakini inawezekana Mungu amheshimu, anakwenda vibaya. Sasa huyu ambaye unayemdharau ndiye Mungu anamheshimu. Tufike sehemu sisi kuheshimu wachungaji wetu, kuheshimu viongozi wa maidara. Hakuna haja ya kudharau wengine. Subiri wakati wako, ukifika utapita. Na kama Mungu atakuandalia kupita huko, tulia, tulia. Ana nafasi nyingine Mungu anakuangalia. Usifikiri kwamba kila mtu kwa sababu ameitwa mchungaji ndiye mtakatifu. Hakuna. Kwa sababu anakaa mbele ndiye mtakatifu. Hamna. Utakatifu ni wewe na Mungu wako, jinsi unajipanga na Mungu, sio kukaa mbele kwa utakatifu. Hapana, sio jina. Nimekuambia kwamba hivi ni majina tu. Reverend mwene, twende reverend pastor mwene, twende reverend. Hii sasa si hapa tu, ni hapa, ni taratibu tu za Eglise. Ndio maana tunatii, lakini kwa majina tusingekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tufike sehemu tutii viongozi ambao wanatuongoza bila kujali umri. Basi na hayo yote tumalize kwamba na mtu ambaye tunapaswa kutii ambaye tunapaswa kutii sana ni nani? Mungu. Kama hautakuwa mtiifu kwa Mungu, hawa wote tuliotaja hawezi kuwatii hata ufanye nini. Kama hauogopi Mungu hauwezi kutii. Hata mume wako hawezi kumtii, hata mchungaji wako hawezi kumtii, hata kiongozi wa serikali hawezi kumtii. Kama humtii Mungu hawezi kutii mtu hata mmoja, hawezi kumtii. Maana mtu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, kila mtu atamtii, hata mtoto mdogo utamtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mtoto mdogo utamtii. Maana maandiko yanasema kwamba na wazazi tusiwachokoze wanani? Watoto wetu. Kwa hiyo tufike sehemu tumtii Mungu. Kuna sababu nyingi sana za kumtii Mungu. Maandiko yanasema kwamba tunapomtii Mungu tutapumzika baada ya taabu zetu. Tutapumzika na Kristo baada ya taabu zetu tunapomtii. Ukisoma kitabu cha nani? Ufunuo sura ile ya 13, 14. 3:14. Soma. Soma.
Tunasoma Ufunuo 3:14. Na kwa malaika wa kanisa
No, 14, 13.
14:3.
14, 13 Ufunuo. Soma, kimbia, kimbia, kimbia.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni
Nikasikia sauti kutoka mbinguni inasemaje?
ikisema, andika, heri wafao katika Bwana
Andika. Heri wafu wafuao katika Kristo,
tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao,
maana wapate kupumzika baada ya taabu zao.
kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Unapomheshimu Mungu, tunapomheshimu Mungu, baada ya taabu zetu tutapumzishwa. Pale ambapo Mungu atakapoamua kuchukua roho zetu na huku tulikuwa tunamtii Mungu wetu, tutapumzika baada ya taabu zetu. Haya yote ambayo tunayapata ya taabu, shida, tunakula nini, yataisha pale ambapo utakapokuwa unamtii Mungu. Biblia kwenye kitabu cha Methali ile sura ya 10 mstari wa 27 anasema habari za kumcha Bwana. Mtu ambaye anamcha Mungu, kitu kingine ambacho anafaida nacho, siku zake zinaongezwa. Siku za kuishi zinaongezwa pale ambapo unamtii Mungu, unamheshimu Mungu, siku zako zinaongezwa. Mungu anaongeza siku zako kwa sababu umekuwa mtiifu. Lazima tufike sehemu tuwe watiifu mbele za Mungu. Haya yote ambayo tunayafanya kila siku katibu kutangaza eba tutomotono masala ibada atutii Mungu ndio shida. Tusidanganyane, atutii Mungu. Kama mtu anatii Mungu ana kengele. Ukitii Mungu tu una kengele saa mbili. Lakini kama mtu atii kwanza anaanza basa roho hii saa tano. Tatizo sio saa. Tatizo umekubaliana na Mungu nini kuhusu kuingia? Ndio tatizo. Umekubaliana na Mungu kuingia na saa ngapi? Hicho ndio cha kuangalia. Lakini ukiangalia utalala lini sasa? Ni kushuka shuka tu. Ona a. Tufike sehemu tubadilike. Tubadilike, tumekubaliana na Mungu, lazima tumtii Mungu. Na mtu anafika sehemu anatii kiongozi wake. Kila siku saa 3 nikichelewa na 15 niko hapa. Nikichelewa sana na 20 niko hapa, mtanikuta. Mimi ndio kiongozi wako, wewe saa 5 utakuja. Hapa kuliingia mtu wa mwisho, aliingia na saa 5:37 aliingia hapa. Mtu wa mwisho kuingia hapa. Tutakuta huyu ndugu mwake tu. Nenda kanisani. Hivi nenda kanisani. Unaenda kanisani saa 5. Bora uache. Kama hautatii Mungu, saa 5 ikiendelea baki kwako. Utii Mungu bwana. Tumesema kwamba hapa tunakuja ni hekalu la Mungu, tunamwabudu Mungu sisi, hatuabudu miungu. Ukiona mida inaenda kaa kwako, tutaabudu wawili, tutaabudu. Ni ibada litaisha. Sio mchezo hapa. Ibada litaisha vizuri. Mtu yuko kwake anakako kazuri, usikutaka yani idila kabisa. Saa 5 ndo anakuja. Shindwa kwa jina la Yesu kabisa. Saa 5 kwako. Hapa hapana. Hapa ni saa 3:30 tunafungua ibada. Kama hatutakuwa watiifu kwa Mungu, hata mume wako hautamheshimu, hata baba yako hautamheshimu, hata kiongozi wako hautamheshimu, hata mzee wako hautamheshimu. Kwanza tumheshimu Mungu. Tukikosa utiifu tunakwenda vibaya. Yesu mwenyewe alitii na ndio Mungu alitii. Sasa kwa nini wewe usitii? Mimi nisitii kwa nini? Tusimame kuomba. Niombe tusimame.
Simame tuombe. Yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, alipo Roho mambo yote yanawezekana, alipo Roho yawezekana, alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho
Yanawezekana,
yote yanawezekana, yote kwa Yesu
yanawezekana,
yote kwa Yesu
yanawezekana, yanawezekana, alipo yanawezekana.
yote kwa Yesu Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jalia kanisa lako Yesu, maana tunakwenda vibaya.
Asante Mungu, asante Baba.
Inawezekana ulimwengu unatupeleka vibaya Mungu, inawezekana ulimwengu unatupeleka vibaya, inawezekana dhambi tunapoishi inatupeleka vibaya, inawezekana Yesu tunakwenda vibaya, tunaachana na maagizo, tunaachana na agano tulilokubaliana na wewe.
Yote. Asante Mungu. Yahweh, Yahweh, Mungu.
Inawezekana tumekuacha kwa njia moja au nyingine. Yesu uko Mungu, Baba uko Baba, Mungu wangu na Mungu wetu, mbele yako onekana Yesu. Ni wewe Mungu wetu, ni wewe Baba yetu, ni wewe uliochagua kanisa, ni wewe Baba wa kanisa, ni wewe Baba.
Asante Mungu, asante Yesu.
Tawala wana wako Yesu, tawala wana wako Mungu. Ondoa pepo wa kiburi ambaye Yesu anakuja kuona mtu. Kanisa likuone Yesu. Baba, kanisa tukuone, kanisa tukutii wewe Mungu wetu uliye hai, maana tunapokutii wewe, kila mtu tutamtii, kila kundi tutalitii pale ambapo tunakutii. Wana wako ninawacha mikononi mwako Yesu, kanisa ninaliacha mikononi mwako Yesu. Yesu Baba wa neema, Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu wa fadhili, Mungu wa amani, Mungu wa mafanikio, Mungu wa kanisa la Pefa yetu Baba.
Asante
Yesu, badili tabia zetu mbaya, badili hali zetu Mungu, badili mienendo yetu ya kuachana na wewe, badili hali ile ya kusahau hata masaa ya kuingia.
tusaidie, saidia watu wako,
Yesu, ondoa pepo huyu, ni pepo kwa jina la Yesu wa Nazareti.
rehemu watu wako Yesu.
Asante Baba yetu mbinguni, asante kwa neema yako ya ajabu, asante Baba uishiye milele, asante kwa ajili ya kanisa lako hili Yesu.
Asante, asante,
Ninaliacha mikononi mwako Yesu, ninaliacha mikononi mwako Yesu, ninaliacha mikononi mwako Yesu, ninaliacha mikononi mwako Yesu, ninaliacha mikononi mwako Baba. Tunajitia mikononi mwako Yesu, badili hali zetu na tabia zetu na mienendo yetu ikuelekee wewe.
rehemu watu wako.
Asante Baba yetu, asante kwa neema yako ya ajabu, asante kwa upendo wako wa ajabu, asante kwa neno lako Yesu la utiifu. Lazima tuwe watiifu Yesu, na ili tutii mambo mengine na watu wengine, tukumtii wewe Mungu wetu, tukuheshimu wewe, tukuogope, tukuogope Yesu. Tukikosa kukuogopa Mungu, hatutaogopa mtu awaye yote, hatutaogopa kundi lolote. Mungu tukuogope, tukutii, tukuheshimu. Asante maana Mungu umetuwezesha na tukupatia
Alilia machozi kwa kukuta kanisa
Asante Mungu.
Ukasema na mtumishi wako huko, ukasema na Ameingia alilia machozi.
Asante Yesu.
Ewe Yesu, tushike mkono. Uko wapi Bwana? Kanisa isigeuke soko. Soko mtu anaingia kwa masaa yake. Tushike mkono Baba, bila kukushika mkono tutaishia njiani.
Asante Mungu.
Watu tunaona uzuri wa dunia, lakini hatuoni kama dunia inakuwa ukingoni. Bariki mtumishi wako. Umesema naye kweli, na umesema na yule ambaye amelia asubuhi wakati amefika akalia machozi kwa kuona masaa yamepita. Baba, kwa niaba ya kanisa nzima wameshatuombea msamaha. Tushike mkono ili siku moja tumalize mwendo salama. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Shida sio mafundisho, shida ni mabadiliko. Amen. Unaweza ukafundishwa, lakini mtu mwenyewe ndo anatakiwa apige hatua ya kubadilika. Ikiwa neno limekugusa wewe mwenyewe upige hatua ya kubadilika. Amen. Lakini usipobadilika utabaki kuwa vile vile. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana baridi imeingia watu, imeingia watu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kanisa zima kwanza tusimame. Tusimame kwa kumwandaa katibu wetu. Kanisa zima tusimame. Wapo ambao walikuwa wamelala kabisa, niliowaona mwalimu anafundisha, watu ambao wametoka ngwinyolosha tunyoloshe. Hebu twende kwa namna hii. Hebu jinyoshe kidogo, nyoshe kidogo, akina mama tujinyoshe kidogo. Hebu piga makofi mbele za Bwana. Haleluya! Sasa inatakiwa kila